Kwa hadithi hii inaamrisha taqwa Allah azza wa jalla fi sirri wal alan, fi kulli makan wa fawqa kulli ard wa tahta kulli samaa, fi al-khalwati wal jilwa, ay fi al-khalwa wa fi adh-dhahir عند ظهور الناس الجلوة، في الغيبة والشهود، حيثما كنت، يعني ليكن مستوى التقوى عندك واحدا سواء كنت عند الناس أم في خلوتك. مستوى تقوى ni mmoja tu kwako wewe. Ittaqillaha haythuma kunt واتبع السيئة الحسنة تمحوها. ومن إذا فعلت سيئة، والإنسان ليس بمعصوم، إذا فعلت سيئة فاستغفر الله عز وجل وتب إليه، taka msamaha kwa Allah azza wa jalla na tubia kwake. Waatbi'aha hasanatan, fuatishie ile ovu kwa kulifuatishia jema, tamhuha. Na ilivyo ni kwamba jema linafuta ovu. Miongoni mwa hayo ni mtu kufanya kuswali, kufanya istighfari, kutoa sadaka na mengineyo katika mambo mema. Lakini hayo yote huwa yanafuta saghairu dhunub na sio kabairu dhunub. Na ndio maana tumetaja ile hadithi, yule mtu alikuja kwa Mtume swalla salam, sahaba alikuja kwa Mtume swalla salam kwamba yeye alimfanyia mwanamke mmoja mambo ambayo mwanamume mtu mume humfanyia mkewe isipokuwa zina, illa zina. Kwa ya Rasulullah, nimefanya jambo hilo ya Rasulullah, mtu amefanya hivyo, nini hukumu yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hal sallaita ma'ana subha, je, uliswali na sisi hapa salatu subhi? Qala na'am. Qala innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Sasa pia hili haina maana kwamba watu wanafunguliwa mlango wa kutenda madhambi na maasi, si maana yake, bali muradi ni kuonyesha kwamba fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni kunjufu na ni pana. Wallahu dhul fadli al-azim, na Allah ni wasi'ul fadli wal maghfirati war rahma. Kwa hiyo anawafungulia milango ya kukimbilia khairi na milango ya kujiepusha na shari. Kwa hiyo haitafaa kutoa kuifanya kwamba aya hii na hadithi hii tuliyotaja kwamba ni sababu ya mtu kutenda maasi akatenda madhambi makubwa makubwa, ukimwambia innal hasanati yudhhibna sayiat, si maana yake, kwa sababu pengine ukaingia madhambi hayo alafu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kukusudia kwako asikusamehe. Pengine labda swala yako yenyewe kwanza inahitaji marekebisho mengi na madhaifu mengi, si swala ya kufuta madhambi. Wajuaje swala imejaa hawajis na mutashwishi mbalimbali na mukhalafat? Unajuaje kwamba swala hiyo itaweza kufuta madhambi yako? Kwanza wajuaje kama imekubaliwa? Lakini pia jambo jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha hapa kubwa na ni zuri ni khuluqun hasan, husnul khuluq, ambayo ni athqalu ma yudha'u fil mawazin, ni jambo kubwa ambalo, jambo zito ambalo litawekwa katika mizani, kama ilivyokuja katika hadithi, athqalu shay'in fi mizani almu'min yawm alqiyama husnul khuluq, kitu kizito kabisa katika mizani ya mu'min siku ya kiyama ni tabia njema, ambayo hadithi ametaja Abu Daud na wengineo katika wanawachuoni. Mizani ya mtu ya mambo mema itazidi uzito kwa sababu ya tabia njema. Kadhalika mtu atakayekuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama ni yule ahsanuhum khuluqan, mzuri wao wa tabia. Hadithi imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwa karibu na mtu huyo, au mtu huyo atakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile tumesoma albirru, au itakuja hadithi albirru husnul khuluq, wema, kutenda wema, wema ni tabia njema. Kisha akasema hadithi hii ameipokea Tirmidhi na akasema hasan. Na Imamu Tirmidhi siku zote akisema hadithi kwamba hii ni hasan, anakusudia ile hadithi ambayo imesalimika na ushudhudh, na ndani yake hakuna rawi ambaye ni muttahamun bilkadhib, alafu wala yatafarrad, hakupwekeka rawi wake. Mambo matatu haya tumesoma katika Alfia ya Al-Iraqi rahimahullahu ta'ala kwamba maana ya husni inda Tirmidhi ni mambo hayo matatu. Waqala at-Tirmidhi ma salim min ash-shudhudh ma rawi mattuhim bikadhib wa lam yakun fardan warad qultu waqad hasana ba'd man farad, katika Alfia ya Iraqi yasema hivyo. Kwa hiyo hadithi ikiwa imesalimika na mambo hayo matatu sio shadh, Wala hakuna rawi ambaye ni muttahamu bilkadhib, na haikupwekeka hadithi yeye anasema hasan. Ndio maana hadithi nyingi sema hasan na nyingine hasanun sahihun, lakini ishkali inakuja hadithu hasanun gharib lam yurwa illa min hadha alwajh. Kuna maelezo mengi ya watu wa hadithi juu ya maneno haya. Naam, iqra. Naam.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث التاسع عشر عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا.
Naam. يقول الحديث التاسع عشر، حديث ya 19. Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika hadithi hii amesema maneno makubwa kabisa katika Jami'ul Ulumi wal Hikam. Anasema hadha alhadith yatadhammanu wasaya adhima, hadithi hii imekusanya nyasia kubwa, wa qawaida kulliyatan min ahami umuri ad-din, na kanuni au kawaid, misingi ya kiujumla katika mambo muhimu katika mambo ya dini. Hatta qala baadhi ulamai, mpaka wamefikia kusema baadhi ya maulama, tadabbartu hadha alhaditha faadhashani, anasema nimeizingatia. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hivyo, tadabbartu hadha alhaditha, nimeizingatia hadithi hii, nimeitaamali hadithi hii, faadhashani wa kittu an atish, anasema hadithi hii ikawa imenishangaza mimi na nilikurubia kurukwa na akili. Fawa asafa min aljahli bihadha alhadith wa qillati alfahmi lima'nahu, masikitiko ni kwa ujinga, masikitiko ni kwa kutokuijua hadithi hii na uchache wa kufahamu maana yake. Yani mtu ambaye hajui hadithi hii anasikitisha sana kutokana na ujinga alionao. Hadithi kubwa namna hii watu hawaijui. Ana maneno haya anazungumza Ibn Rajab kwamba baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema maneno haya. Ana Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abul Abbas Abdullah ibn Abbas as-sahabi al-jalil, habru hadhihi al-umma, mwanawachuoni mkubwa wa umma huu, wa tarjumanu al-Quran, Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf al-Qurashi al-Hashimi ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ولد قبل الهجرة بثلاث سنين، قبل هجرة kwa miaka mitatu alizaliwa. Shahida ma Ali ibn Abi Talib mawqi'at al-Jamal wa Siffin, katika vita vya Jamal na vita vya Siffin alikuwa upande wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum, na alipofuka macho mwishoni mwa umri wake, baadaye akahamia Taif, akafariki kule Taif mwaka wa 68. Kaburi lake liko njiani kabisa, kaburi Ibn Abbas pale Taif. Watu waliofika Taif wanalifahamu jambo hili. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam yawman, nilikuwa nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja. Katika baadhi ya riwaya radifa, yani abiria wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nitakufundisha wewe maneno. Inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nitakufundisha wewe matamko. Ihfadhillah, hifadhi dini ya Allah.
Hifadhi mipaka ya Allah, hifadhi amri zake, makatazo yake, mipaka yake na haki zake. Ndio maana ihfadhillah, ihfadh awamirahu wa nawahiyahu wa hududahu wa huquqahu. Ihfadhillah, hifadhi dini ya Allah, yahfadhka, na yeye atakuhifadhi wewe. Ndio jawabu yake, Jawabu ya talabu hiyo, yahfadhka, atakuhifadhi wewe. Ihfadhillah, hifadhi dini ya Allah, tajidhu tujahak, utamkuta yeye Allah yuko mbele yako. Tajidhu tujahak, utamkuta yeye yuko mbele yako. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe katika kila jambo, atakuwa yuko mbele yako, atakutangulia. Tujahaka ay amamak, amelikariri jambo hili Yadulluka ala ma fihi alkhair, atakufahamisha kwa lile ambalo lina khair ndani yake. Kwa jambo la kwanza ni hifdhullah, Allah atakuhifadhi, lakini pili atakufahamisha jambo la khairi. Ili ihfadhillah yahfadhka, atakuhifadhi wewe, lakini ihfadhillah yahfadhka kwa maana tajidhu tujahak, kwa maana atakufahamisha katika jambo la khairi. Idha sa'alta, utakapoomba, ukiwa una maombi utaka kuomba, fas'alillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Yani idha talabta shay'an, unapotaka kitu, fala tatlubuhu min makhluqin, usikitaki kitu hicho kutoka kwa kiumbe, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. La tas'alan bunay adam hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunay adam hina yus'alu yaghdabu. Muombe Allah, usimuombe mwanadamu haja yoyote, muombe ambaye milango yake haifungwi, haizibwi. Allah anaghadhibika ukiacha kumuomba yeye, na mwanadamu wakati anapoombwa anakasirika. Kwa muombe Allah. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, fasta'in billahi, mtake msaada Allah. Kuna jambo lolote wewe wataji msaada ndani yake, basi muombe yule ambaye biyadihi malakutu samawati wal ard, muombe yeye subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada mtake msaada Allah. Wa'lam, na ujue, anna al-ummata, kwamba umma, lau ijtama'at, lau ungekusanyika, ala an yanfa'uka bi shay'in, juu ya kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, lam yanfa'uka, hawatakunufaisha wewe, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kitu ambacho amekuandikia wewe Allah, isipokuwa kwa kitu ambacho qad katabahu Allah, amekiandika kitu hicho Allah, laka, kwako, kwamba ukipate. Lau umma ungekusanyika juu ya kukunufaisha wewe kwa jambo lolote lile, wewe uko kwenye kitanda cha maradhi, wataka shifa, wataka upone wewe, madaktari wa dunia nzima wakusanyike, watu wote, viongozi na wengineo wakusanyike, marafiki na maadui wote wataka wewe upone, hawawezi kukunufaisha kama Allah hakutaka wewe unufaike, isipokuwa kwa jambo ambalo wewe Allah amekuandikia. Wa inijtama'u ala yadhurruka, na wakikusanyika juu ya kukudhuru wewe, bishai'in, kwa jambo lolote, lam yadhurruka, hawatakudhuru wewe, illa bishai'in, isipokuwa kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu alayka, amekuandikia Allah juu yako kwamba likupate jambo hilo. Kwa nini? Rufi'atil aqlamu, zimenyanyuliwa kalamu. Rufi'atil aqlamu, zimenyanyuliwa kalamu. Wajaffatis suhufu, na yamekauka madaftari, yashakauka madaftari yaliyoandikwa amali, kalamu zilizoandika qadar tayari zimeshakauka. Watuyatu suhuf, madaftari yale ambayo yalikuwa yameandikiwa nayo yameshakunjwa, yamekauka, hakuna kitu cha ziada pale. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa fi riwayati ghairi at-Tirmidhi, na katika riwaya nyingine isiyokuwa ya at-Tirmidhi imekuja kwa lafzi inasema ihfadhillaha tajidhu amamak, hifadhi dini ya Allah utamkuta yeye Allah yuko mbele yako, kama ile tajidhu tujahaka. Kisha akasema taarrafu ala Allah fi rakhai, jitambulishe wewe kwa Allah katika wakati wa raha, jitambulishe wakati huo. Yaarifka fi shidda, Allah subhanahu wa ta'ala atakujua wewe, atakutambua wewe katika wakati wa shida. Kwa maana Tathamini kile ulichokifanya wewe katika wakati wa raha, ulipokuwa katika raha zako, una nguvu, una mali, una pesa, una cheo, ulimtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo huna na una shida, basi Allah naye atakupatiliza katika hali hii. Rakhaul hayati kasiha wal ghina wal amni wama ashbaha dhalik. Raha ya uhai ni kama vile siha, utajiri, amani na yenye kufanana na hayo. Yaarifka, atakutambua wewe Allah fi shida, katika hali ya shida, utakapokuwa mgonjwa. Yaarifuka idha maridta wa yaarifuka idha iftaqarta wa yaarifuka idha khifta, idha kunta fil khawfi. Yote haya atakujua Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yaarifuka inda almaut, atakujua wewe wakati wa kifo chako. Fayuthabbituk wa yusaddiduk, Allah atakuthibitisha na atakuonyesha katika njia ya usawa. Kwa hiyo taarafu ila Allah fi rakhai, jitambulishe kwa Allah katika wakati wa raha. Yaarifuka fi shida, sio kwenye shida sasa ndio jifanya wajirudisha kwa Allah. Allah atakubali, ni ghafurur rahim, lakini haina nguvu sana. Waalam annama akhtaaka, najua kwamba lile ambalo limekukosa, lam yakun liyusibak, halikuwa lenye kukukosa, lenye kukupata. Wama asabaka, na lile lilokupata, lam yakun liyukhtiaka, halikuwa lenye kukukosa, halikuwa haliwezi kukukosa wewe. Waalam anna an-nasra ma'a as-sabri, nafahamu kwamba ushindi pamoja na kuvumilia. Ukitaka kushinda kwenye jambo lolote lazima uwe na subra. Waalam, nafahamu anna an-nasra, kwamba ushindi ala al-a'da'i au ala al-makarih, ushindi katika mambo ya kuchukiza, ushindi katika mambo dhidi ya maadui, ma'a sabri, pamoja na subra. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathira. Tayib, wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na kwamba faraja ni pamoja na mateso. Faraja siku zote inakuja na tabu, baada ya dhiki faraja, kwa tabu lazima upitie. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na kwamba faraja ni pamoja na mateso, lazima uhangaike katika kila jambo, utaabike nalo, faraja itakuja. Wa anna ma'a alusri yusra, na kwamba pamoja na uzito kuna wepesi. Tunaona mambo yamekuwa mazito na hivi, lakini kuna wepesi utakaokuja ukiwa na matumaini na Allah subhanahu wa ta'ala, na umehifadhi wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tumalize hadithi nyingine, hadithi ya 20, soma.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث العشرون. عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري.
الحديث العشرون، حديث 20، عن أبي مسعود عقبة ابن عمرو الأنصاري رضي الله البدري رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri, ni ansari huyu, kisha ni mtu aliyeshuhudia au aliyehudhuria vita vya Badri, radhiyallahu anhu qal, Allah amridhie yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Hapa nimekosea, hapa al-Badri nisba ya Badri, kwa maana huyu Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri, inawezekana nisba ikaja al-Badri ikawa ni kwa mtu aliyehudhuria vita vya Badri, ameshuhudia vita hivi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula, hakika katika ambayo wameyadiriki watu katika maneno ya utume wa mwanzo. Inna mimma adraka an-nasu, hakika katika ambayo wameyadiriki watu, min kalami an-nubuwati al-ula, katika maneno ya utume wa mwanzo.
Idha lam tastahi inafaa, na idha lam tastahi itafaa vile vile. Fasna ma shikta, usipoona haya fanya unalolitaka. Tangu huko zamani. النبوة الأولى يعني السابقة، فيشمل النبوة الأولى على الإطلاق والنبوة الأولى بالنسبة لنبوة النبي صلى الله عليه وسلم. Katika maneno ya utume ya mwanzo tayari palikuwa pana maneno ya watu wakiambiwa kama huoni haya, ujifanya wewe huna haya, fanya unapotaka. Qala Ibn Hajar rahimahullah, wazada Abu Dauda wa Ahmad wa ghayruhuma an-nubuwata al-ula ay allati qabla nabiyina, utume wa mwanzo ni ule ambao ulikuwa kabla ya mtume wetu. وقال الأمير الصنعاني لفظ الأولى ليس في البخاري، neno al-ula haliko katika Sahih al-Bukhari bal fi sunan Abi Dauda. Lakini wawahima Sanani falafdhu al-ula lam yarid fi kitab ahadith al-anbiya, lam yarid fi kitab, ولكنه ورد في كتاب الأدب في الصحيح. Kwa hiyo imekuja idha lam tastahyi, lam harfu nafi wa jazm wa qalb, na fi tastahi yujzam bihadfi harfi al-illa. Na pamoja na hivyo utaona idha lam tastahyi bado yao imethibiti pale. Kwa nini? Na katika Sahih Bukhari imekuja pia vile vile idha lam tastahi bila ya. Sababu ni kwamba fiili hii inakuwa na ya mbili, tastahyi. Sasa iliondoshwa ni ile ya pili, ile ya illa ile, sababu fiili asili yake istahya yastahyiyu, ndio asili ya fiili. Kwa hiyo inaweza kuondoshwa ile moja, lakini mbele ya kabila la Tamimu unasema yao ni moja peke yake. Ndio maana unasema inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Alhasil, katika waliodiriki watu katika maneno ya utume wa mwanzo, kitu gani kilichodirikiwa hicho? Idha lam tastahi, au maneno ya utume wa mwanzo ni haya, idha lam tastahi, usipoona haya. Tangu mwanzo watu walikuwa mitume wakiwaambia watu wao, ukiwa wewe huoni haya, fasna ma shita, fanya unalolitaka. Amri hiyo ni amri ya at-tahdidi, amri ya kutishiza hiyo, watishwa watu, fanya tuone, si una haya wewe, ujifanya uelewe, haya fanya unachotaka. Kama huoni haya, fanya unalolitaka, walafu uone. Ndio maana yake. Kwa hiyo insha Allah katika darasa nyingine tutakuja kuanza hadithi ya 21.